To my channel. And also press this bell icon.
Siwezi kukipima kiwango cha kocha. Kwa nini nakwambia siwezi nikakipima kiwango cha kocha? Unapokuwa umesajili wachezaji zaidi ya 28 au 24 ambao wanakuwa wamesajiliwa kwa ajili ya kutumikia klabu, una wachezaji muhimu kama wachezaji kama watano wako nje, walikuwa wanapambania timu ya taifa, na hao sana sana ndio wanakuwa first 11 kwenye kocha yoyote anayekuwepo anaoanzisha. Siwezi nikatoa takwimu za Simba hii ambayo inakuwa na viraka wengine bado wako nje. Ningempima vizuri wachezaji wote wakiwepo. Hata ikatokea kama nimepoteza kwa Azam, siwezi bado nikamuona kocha ni mbaya. Mimi nataka nimpime akiwa na wachezaji wote ambao tunawaamini kwamba ndio tunao wategemea kwenye nini? Kwenye Simba.
Kukosekana kwa Pin-Pin Camara kwa muda mrefu eneo la langoni, lakini
Swala la kutuma kwenye uongozi, mimi kama mimi naweza nikakwambia wazi, swala la kukosekana Kamara kama Kamara, bado Simba tujapata golikipa mwenye uwezo wa Kamara. Tuache kukaa tunamungunya maneno, tunajisafisha safisha kwa viongozi kuonekana tunaongelea mpira. Tuongelee uhalisia. Simba bado tunahitaji golikipa ambao ana ubora kama wa Kamara. Pengo la Kamara bado. Hata huyu Ayubu tunayemwongelea na mwenyewe amepata injury, sio kusema alikuwa anaingia kwenye nafasi ya Kamara. Ni bado tuambizane ukweli. Mpira tunaangalia wote tunaangalia. Bado tulikuwa kwenye, yani bado tuko kwenye tathmini. Ila tampa kwamba unajitahidi, unafanya vizuri, lakini bado game plan nyingi anakuwa hana. Uwezo ukaniambia yule unaweza kumfananisha na Kamara au ni mlisi wa Kamara. No. Yani bado. Yani bado sana. Yani tusipende kumungunya maneno. Yani kama tuna uongozi safi ambao unaweza ukatafuta quality ya wachezaji wenye hali ya juu ya kuichezea Simba, lakini wanabidi wajue kwamba golikipa na mwenyewe ana ubora zaidi kwenye uwanja, kwa sababu golikipa mimi nadhani hata zamani kama sikoseni ni Man United, kuna kipindi walikuwa nafikia hatua alikuwa ni golikipa wao ananitoka kichwani, yule alikuwa anahusika mpaka kwenye kupanga kikosi, kwa sababu anawajua wote, anawaona. Unaona? Yaani golikipa anaangalia mpira unaanza kuchelewa wapi, nani anaharibu kwanza katikati au pembeni. Anawaona wote, anakuwa anaangalia muda wote. Kwa hiyo golikipa sio mtu wa mchezo mchezo. Unapotafuta golikipa, tafuta golikipa wa kuisaidia timu. Na golikipa ndiye anaweza kaipanga safu yake. Namba 5, namba 4, namba 3, namba 2 anawapanga. Sasa baki zote zile anazipanga golikipa. Na golikipa akitokea golikipa sio ongea, unajua mnaenda kupoteza timu. Anabidi aongee, awapange, afoke. Kwa hiyo ukiniambia Kamara bado tulikuwa na goalkeeper, tunamuombea apone haraka. Lakini Simba bado tunahitaji wa kufanania au zaidi ya yeye, kwa sababu wapo, ila ni kuchukua muda wa kufanyaje, wa kuwachunguza. Lakini uwezo ukasema kwamba tuna goalkeeper yule Ayubu ni bora kuliko nani. Tuache Uswahili, bado sana.
Tumalize na hili. Kesho kuna mchezo wanasema kati ya Singida dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika. Hii ni nusu fainali nyingine. Pengine unautazama kwa jicho lipi huu mchezo?
Yaani kama kwanza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama zingekuwa draw zinachezeshwa, kwa sababu ipo Simba, ipo Yanga, ipo Singida, iko Azam. Hapa hapa yani ile ambayo inahusika na Mapinduzi ilikuwa inabidi ichukue Simba akutane na Singida au Simba ikutane na Yanga kwanza, ili tutofautishane mambo ya kumchukua dada mtu na kaka mtu naweka pamoja. Yaani unamchukua dada mtu na kaka mtu naweka pamoja. Kwa hapa ni matokeo yanaenda kupangwa tu kwamba nani apita akapambane na Simba. Kwa sababu mimi panapo majaliwa leo mimi najua naenda kumpiga Azam. Sasa kama naenda kumpiga Azam na huku sio atachaguana mtu na dadake nani aje kupambana na mimi. Kwa hiyo atapanga tu. Kwa hiyo kesho tena kuangalia tu ili mradi tupoteze muda tu. Ingekuwa na competition kama wanamleta Singida kwetu au wanamchukua Yanga ndio anafanyaje? Ndio anamleta kwetu. Hapo mpira ungependeza zaidi. Kama leo unavyosikia leo kuna dabi ipo. Dabi ya Mzizima na Msimbazi huko. Ipo Azam, unajua Azam akikutana na Simba kuna chimbika. Ndio maana juzi alitufunga na watu wakaona kweli game wameangalia. Na sasa hivi watu wanashauku kwamba leo tunaenda kulipa visasi. Wametufunga goli 2 wale. Wanatufungaje sisi? Tuna ubora Afrika namba 5, tunafungwa na hawa hawajulikani wako nafasi ya ngapi. Si mambo ya ajabu hayo. Kwa hiyo leo ndio tunaanza kulipa visasi. Ila sasa kwa upande wa kesho Dada na shangazi yake, dada na mjomba wake, bado ni changamoto ambazo zitakuwa zinaendelea, yani soka linakuwa linapoa. Hata mtu yeyote anayejua mpira anajua moja kwa moja kwamba Yanga ndo anacheza na Singida, mtu na kakake, mtu na mjomba wake.
Unaipa nafasi asilimia ngapi Singida kumfunga Yanga kesho?
Mimi nadhani Singida ana uwezo wa kumfunga Yanga.
Singida kwa uwezo, kwa ubora wa wachezaji.
Ana uwezo wa kumfunga Yanga. Yani kwa ubora wa wachezaji, kwa ubora wa kitu chochote, Singida ana uwezo wa kumfunga Yanga. Mimi nakwambia ukweli, Singida ana uwezo wa kumfunga Yanga. Yaani labda Yanga aamue kwamba wadogo zetu na nyie kapambana huko na nani. Lakini mimi ninavyojua Azam huyo tunampiga. Hii mimi naona naenda kukutana na Yanga. Mapinduzi itakuwa tamu, nakutana na Yanga. Kwa sababu mdogo mtu hawezi kumpiga kakake. Hata akimpiga atamwambia tulia tu. Ili tujaribu kuliweka da vizuri.
Mwisho kabisa, kuna tetesi ambazo zinadai kwamba pengine Jean Charles Ahoua hatakuwa sehemu ya kikosi kwenye hili dirisha dogo. Lakini pia mchezaji kama Kibu Dennis naye ana ofa kutokea kule Al Ahli Tripoli. Pengine wakiuzwa wachezaji kwenye hili dirisha dogo, kwa sababu Ahoua amesalia miezi 6 ya usajili. Kwa mtaamua mfanye biashara au baadaye aondoke yeye akiwa mchezaji huru. Lakini pia Kibu Dennis naye kuna ofa ambayo imekuja. Wakiondoka hawa wawili sasa, unaona pengo lao katika kikosi cha Simba?
Unajua tunavyoongelewa sisi Simba na kupitia uongozi wetu uliopo huko mahiri sana. Hatutaki kuhamisha watu kwenye ndoto zao. Na kuna watu wanaitwa kila wakati. Ndio nataka nikwambie Bwana Sanga. Ila viongozi wanakaa wanawauliza mko tayari kuondoka? Wale wanasema bado tunahitaji kupata neema kwa upande wa Simba. Kwa hiyo wanavyokuwa wanahitaji kupata neema ndani ya Simba, ndio hivyo unakuta waondoke wanabaki hapo hapo Msimbazi. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie ni kitu kimoja. Kwa mfano kama Kibu. Hata juzi uliona watu wanalia sana kuona kwenye national team hapangwi. Kibu ni mchezaji mzuri sana ambao anaweza kukuofu kitu chochote nje. Yaani na mechi zote za unajua sasa hivi tunafuta uteja ambao ulikuwa unaendelea ndani ya Simba. Simba kulikuwa kunaendelea uteja mwingi, tunafungwa na vilabu vidogo vidogo, hawana nguvu ya kwetu lakini wanatufunga, lakini au ni mapito. Yaliyopita yamepita, sasa hivi tunalipa visasi kwa kila yoyote aliyojaribu kutoa suluhu na sisi au kutufunga. Kwa hiyo mtegemee kuona mchezo utakuwa ni mzuri, lakini wa kulipa kisasi. Kwa hiyo tutaweza kukubaliana na vitu ambavyo vishapita kwamba Azam alitufunga na tukanyamaza. Hapana, huu ni muda wa kulipa visasi kwa timu yoyote.
Kwa hiyo leo unaenda kulipa kisasi kwa Azam FC.
Leo ni siku ya kisasi kwa Azam.
Mbona unajiamini?
Najiamini kwa sababu na quality ya wachezaji iko juu sana. Na tuna kocha mpya ambao maelekezo yake nilivyokuwa naangalia, unajua kocha aje kufundisha mpira, watu waelewi.
Lakini pia na kocha mpya ambaye bado
Kocha anakuja kutoa uwezo alionao, mbinu, mipango. Ndio maana anaweza akaja kwamba wachezaji nilionao siwezi kuwatumia, nahitaji mtu fulani niletee. Kwa hiyo anaona kwenye mipango yake atafeli kama ataendelea na wale au atafaulu akiendelea na wale. Kwa hiyo kocha ni wa mipango na mbinu. Sasa mbinu alizonazo kocha, mimi ninavyomuona huyu, Azam hawezi kutoboa.
Mbinu za kocha Steven Barker.
Azam hawezi kutoboa. Na ujue kwamba hapo tuna kisasa ametoka kutufunga kwenye ligi kuu. Aisee. Utamuelewa Barker ni nani? Mimi nakwambia hivyo.
Lakini pia ukitazama kikosi cha Azam na kikosi chako, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana. Walikuwa katika timu ya taifa, wamerejea leo. Ina maana hawatakuwa sehemu ya kikosi. Pale Azam kuna wachezaji kama 4 5 hivi. Ukimzungumzia kina Feitoto hatakuwa sehemu ya kikosi. Lakini pia ukija kwako huku kuna kina Suleiman Mwalimu, kuna kina Kibu Dennis, akina Shomari Kapombe hawatakuwa sehemu ya kikosi. Huoni ile pengo la wachezaji pengine wachezaji wa Azam ambao watakosekana au wachezaji wako watakaokosekana hakutoleta chochote kitu kwenye pengo kuelekea katika huo mchezo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Simba ni kubwa kuliko mchezaji mmoja mmoja unayemtaja. Na vile vile tunavyokuwa tunasajili wachezaji, hatuangalii wachezaji waje wafanyiwe majaribio ndani ya klabu ya Simba. Kila mchezaji ana uwezo wa kufanya vizuri na kuperform vizuri akaiweka Simba sehemu stahiki. Mimi ninachotaka niwaambie mashabiki wengi wajitokeze kwa wingi kuangalia mpira na kwenda uwanjani. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi naamini wachezaji waliopo ni muda wao wa kuonesha kwamba na wao wanatosha kuichezea Simba na kuweza kuokoa kile ambacho kilikuwa kishapotea. Kwa hiyo naamini kwa sababu wengi walikuwa wamesafiri. Azam wachezaji wake walikuwa wamesafiri kwa ajili ya national team, Simba walikuwa wamesafiri kwa ajili ya national team, lakini kwa sasa hivi ndio tutajua. Hata wangekuwepo wote. Hata wangekuwepo wote wa Azam, Mimi nadhani leo ni siku ya kulipa kisasi.
Goli la mwisho kwenye mchezo uliopita ile 2-2, Idi Nado alishindia goli la pili, lakini hatakuwa sehemu ya kikosi. Feitoto hatakuwa sehemu ya kikosi. Kukosekana kwa Nado na mchezaji kama Feisal Salum Feitoto, vipi akuwapi ahuaweni Simba kwamba leo mnaweza pengine mnaweza mkajipigia kwa sababu baadhi ya wachezaji nyota hawapo pale katika kikosi cha Azam?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Na huwa naongea mara kibao sana na nawaambia watu wanaojua soka, wanaojua kucheza mpira au kufuatilia mpira. Simba ni kubwa na vile vile inaheshimu kila klabu inayokutana nayo. Ili uweze kuperform vizuri ni lazima uheshimu wapinzani. Sisi wale tutaingia kwa kuwaheshimu kwamba Azam ni wadogo kwetu lakini ni wazuri. Ndio maana unaona tunaenda kuchuana nao na ile ndio dabi tulionayo ya sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo unachokielewa sasa hivi na nahitaji sana hata wangekuwepo wale tulipe kisasi kabla hatujaingia sehemu nyingine ambayo walikuwa tunaisubiria ya ligi kuu.
Lakini pia ukitazama kuna baadhi ya tetesi za usajili ambazo zimekuwa zinaendelea kusambaa katika mitandao mingi ya kijamii. Ametaja Clatous Chota Chama kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, pengine katika dirisha dogo hili la usajili tukashuhudia kwamba Chama akarejea katika kikosi cha Simba. Ukimtazama Chama wa kipindi kile, ukimtazama Chama huyu ambaye yupo katika kikosi cha Singida, pengine akija pale katika kikosi chenu cha Simba anaweza kapata namba, lakini pia vipi performance yake kwa siku za hivi karibuni?
Ngoja labda niwaambie kitu kimoja. Mimi binafsi, labda nianzie mimi binafsi. Mimi binafsi Chama kwa sasa hivi sio wakati wake wa kurudi Simba kucheza mpira.
Chama
Sio wakati wake wa kurudi Simba kucheza mpira. Ila sasa kinachokuja ni kwamba kocha aje kufundisha mpira, anakuja na mbinu zake. Kama ameona kwa watu waliokuwa wanaangalia, kwa sababu sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi, uchezei chumbani. Napenda kuongea hivyo, unachezwa sehemu ya wazi na wote wanaoangalia mpira. Kama yeye ameangalia kocha akaona kwamba mkiniletea Chama kwa mbinu zangu atanisaidia, tunaweza tukaheshimu maamuzi ya nani? Maamuzi ya kocha. Kwa sababu gani? Chama haji kufundishwa mpira pale. Ni kwamba ingia pale uangalie unakuja kutuofu nini wana Simba. Na yeye anapokuja kwa Simba anajua Simba wakati anatoka alitoka akiwa kushakuwa na nakshi nakshi, akiamua kucheza na cheza, asipoamua kucheza achezi. Kwa hiyo kama kocha ameona kwamba Chama anaweza akatusaidia, basi atakuwa ameisaidia Simba na atakuwa amemsaidia yeye.
Lakini vipi maoni yako wewe binafsi?
Binafsi mimi sioni kama kuna haja ya kumrudisha Chama kwa muda ambao ameenda huko amerudi, tumemrudisha, kulikuwa hamna sababu tena ya kumtafuta Chama. Kuna wachezaji wazuri zaidi ya Chama wapo, wanaweza kupatikana na wakaimudu ile nafasi ambayo na vile vile turudi nyuma kwamba bado ni tetesi. Hakuna mwenye ushahidi na hilo. Ni kwamba tumesikia. Kwa hiyo na mimi kama nasikia bado nitaendelea kusikia, nitakuja kuamini pale kwamba kocha aliamini, basi tutabidi tukubaliane naye, kwa sababu kocha ndiye anakuwa wa mwisho kuona kwamba kikosi kipi kitampeleka sehemu ambayo kinabidi kimpeleke.
Lakini wewe wakisema maoni yako, wewe huoni kama ni wakati sahihi, lakini pia uafiki urejeo kama hizi ambazo zinazungumzwa tetesi zikiwa ni kweli, huoni kama nina wakati sahihi wa kumrudisha Chama, kwa sababu naamini kuna wachezaji wakubwa na wenye vipaji mithili ya Chama?
Ya, unajua shida ni moja. Sisi tunaamini viongozi ambao wako kwenye benchi la ufundi pamoja na kocha wanaangalia nini kwenye ligi? Wanaangalia tunakaribia kuingia kwenye kimataifa, klabu bingwa. Huyo Chama tunayemleta atatuofu kitu. Kwa hiyo kama wamemwona Chama ana experience kubwa, anaweza akapambana akaipambania Simba pamoja na wachezaji wenzake. Tuache tuheshimu kwanza walichokiamua kiwe. Mimi siwezi nikapishana sana na kocha. Kocha yeye ndiye anamtazama kwamba wachezaji, kwa sababu kocha sana sana asajili wachezaji anawakuta. Kama amewakuta kaona kwamba hawa sitaweza kuendana nao, nahitaji mtu kama Chama. Tunarudi kwa kumwamini vile vile kocha kwamba mbinu zake anamhitaji mtu anaitwa Chama. Sijui kama unanipata. Hapo tutaweza kukubaliana naye. Na vile vile aingie Chama afanye kile kocha anachokihitaji. Na vile vile nataka niweke wazi wanaofuatilia mpira au wanaojua mpira. Yaani mchezaji anaweza kaingia kwenye mfumo wa kocha mnayemuona na kocha mwingine mnayemtarajia mfumo kwa umekataa. Kwa hiyo Chama anaweza akaja pale akaonekana kama kazaliwa upya kupitia mfumo atakayokuwa anatumia kocha huyu mpya. Kwa hiyo mimi siwezi kanani zaidi kusema kwa nini imekuwa. Hapana, hii ni football.
Lakini Muhaya, kuna watu ambao wanasema mechi kadhaa za Mapinduzi ambazo kocha Steven Barker amezicheza, wanasema kama Kiwango chake wana wasiwasi na kiwango jinsi ambavyo ameongoza timu, lakini pia mbali ya kwamba ni bado kocha mgeni. Wewe ukimtazama kwenye mechi ambazo amecheza kule Zanzibar za Mapinduzi, unaweza ukakipima kiwango cha kocha kwa zile mechi ambazo amezicheza?